Naitwa Katoto Mohamed, ni afisa wanachama mwandamizi wa mkoa wa Katavi.
Okay, sawa. Ni afisa mwanachama uandami.
Wanachama, afisa wanachama.
Wanachama gani? Maana vyama ni vingi, labda ungewaweka watu wazi ili ajue nazungumzia chama gani.
Mimi ni afisa wanachama kutoka Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, ambapo tunasema katika mkoa wetu huu ndio katika vitengo ambavyo viko kwa NHIF, hiki ndio kitengo ambacho kinadili na wanachama tu. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa wanachama, lakini tunatafuta wanachama, lakini tunaelimisha wasio wanachama, mfano wananchi kujiunga na mpango wa serikali wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kwa sababu katika bima ya afya hapa kuna wanachama wa kisheria ambao ni watumishi, lakini kuna wanachama wa hiari ambao sasa ni wananchi, kama malengo ambayo serikali ameweka kwamba bima ya afya kwa kila Mtanzania, lakini bima ya afya kwa sasa kwa kila yule ambaye atakayekuwa tayari kujilipia na kuweza kulipiwa gharama za matibabu pindi wanapougua. Kwa hiyo tuna makundi hayo mawili makubwa.
Okay, sawa. Nawezaje kutofautisha
NHIF.
NHIF na mashirika mengine ya bima?
Sawa, mfano tuna mashirika mbalimbali kama matatu manne ya bima, Strategy na hizo nyingine insurance ambao ni bima za watu binafsi. Lakini bima yetu hii tunazungumzia ni bima ambayo imeanzishwa chini ya sheria namba 8 ya mwaka 1999, kwa maana ya kwamba ni bima ya serikali. Ni bima ambayo tunasema serikali ina lengo lake kubwa si kutafuta faida. Hii ndio tofauti kubwa sana kati ya bima zingine na bima yetu. Bima yetu hii haitafuti faida, ila ina lengo la kuhudumia Watanzania pekee kwa kuwapa, kwa kulipo, kwa ile kundi lingine tunasema kwa kuchanga mchango midogo, lakini kupata huduma bila kuwa na limit. Hiyo ndio tofauti kubwa kati ya bima yetu hii na hizo bima zingine.
Okay, sawa. Mnatumia njia gani na kwa ukubwa gani kuhakikisha jamii inatambua umuhimu wa aina hii ya bima?
Sawa, nikianza kwa makundi haya ambayo nimetaja, tunasema tuna makundi mawili. Kundi la kwanza hili ambayo ni kundi la kisheria ambayo tunasema watumishi wote wa serikali na wasio wa serikali, wa taasisi za serikali, hizi zinaingia kwa mujibu wa sheria. Lakini tunazo taasisi sasa, kundi lingine la watu binafsi. Nikianzia taasisi afu nitakuja wananchi. Kundi la watu binafsi, tuna taasisi za watu binafsi, tuna mashirika ya watu binafsi, nayo hayo yanaingia, lakini sisi tunawafuata. Kwa mfano kwa mkoa wetu tunayo taasisi za watu binafsi ambazo tunazifuata na kuwapa elimu na wao kuchagua kuingia. Karibu taasisi za mkoa wetu hapa ambazo zipo za watu binafsi tunazo kama 5-6 ambazo zimeingia. Lakini tuna kundi la wananchi ambapo pia tunatumia radios, tunatumia brochures, vipeperushi vile, mitandao ya kijamii. Lakini kwa mkoa wetu hapa tunawafuata. Mfano tunaenda vijijini, Mpimbwe, Mlele huko, Tanganyika huko, mpaka Ziwani huko, tunafika, tunafanya vikao nao na kuwapa na kuwaambia kwamba kuna fursa ya kujiunga na mpango wa bima ya afya. Mfano tuna fursa ya vifurushi vya bima ya afya ambapo kwa kila mwananchi ambaye ana uwezo wake na tatizo lake wanakuja hapa kwetu wanajiunga, lakini tunawafuata huko na kuwapa elimu. Tunayo makundi matatu hapo, tunalo Najali, Wekeza, Timiza. Makundi haya ya vifurushi ambao karibu mkoa mzima tunaendelea kuwapa elimu, na tunaona hapa baadhi ya watu wengi wanakuja hapa kujiunga, lakini tunapowafuata basi kule kule tunawaunga moja kwa moja. Lakini tunalo kundi la wanafunzi ambapo tunasema wanafunzi ambao wapo katika mashule tunaingia nao mkataba na shule, shule inakusanya pesa zao na wao wanachangia kwa shilingi 50,000 na 400. Mfano hapa tuna vyuo vitatu, VETA, Mpanda College hapa Pharmacy, Lakini tunayo SUA, lakini tuna shule zingine Reimeta, Sayari na Kabungu, hizi sekondari, Nsimbo, Mpanda. Tuna wanafunzi zaidi ya 700 mpaka sasa wamejiunga na mfuko huu kwa kulipa mchango wa 50,000 tu na 400. Kwa hawa tunawafuata, lakini tunahudhuria kwenye vikao vya wazazi pia, tunaelimisha wazazi namna ya kuwakatia hawa watoto wao.
Okay, mwananchi ananufaika vipi na bima hii?
Aha, asante sana. Faida ya bima hii ni kubwa kuliko michango ile ambayo mwananchi anachanga. Na nianze tu niseme, nitoe mfano kwa kundi labda mwanafunzi amechanga shilingi 50,400. Sasa nini anapata? Na hawa wengine wote hawa vifurushi na sisi na watumishi, kuna vifurushi ambavyo anavipata. Mfano gharama ile ya kufungua faili anapofika kwenye kituo. Mfano ukifika hospitali ya mkoa pale, kama huna bima unalipa shilingi 10,000. Hiyo ni 10,000 ya kufungua faili. Lakini bima hii mfano unayo wewe ya mwanafunzi, ile 10,000 inalipwa na bima yako. Kwa mwanafunzi ametoa 50,000, lakini hii gharama ya kufungua faili inalipwa. Akienda akipata rufaa huyu mwanafunzi, mfano ameenda hospitali za rufaa ya Mbeya mfano au Bugando au Muhimbili, sababu ile kadi inatumika nchi nzima. Kufungua faili pale Muhimbili au Bugando ni shilingi 25,000 mpaka 50,000 kufungua tu faili. Kwa utaona ile 50,000 imeisha. Lakini kuna ingine kulazwa au kutokulazwa. Mfano ameenda kitu zahanati, utaratibu na sheria ya matibabu tunasema zahanati ya ilazi inapumzisha tu, lakini anapokuwa kituo cha afya anaweza akalazwa siku tatu, siku tatu tu atoke, zile gharama za kulazwa bima inalipa. Akienda hospitali ya wilaya anaweza akalazwa wiki, mwezi, zile gharama za kila siku. Mfano hospitali ya wilaya tunalipa 10,000, zile gharama za kila siku bima hiyo inalipa, yeye hachangii tena chochote. Lakini gharama za dawa tunasema dawa zote atazipata. Lakini akikosa dawa, tuna duka la dawa mfano hapa tumelisajili, anakuwa referred, tunaandikiwa fomu, anaenda kuchukua dawa Shukrani Pharmacy. Lakini gharama za upasuaji, uwe mkubwa uwe mdogo, huyu mwanachama ambaye amelipa pesa yake, hatuiangalii ile hela yake, anafanyiwa kuanzia hapa hospitali za mkoa. Sasa hivi tuna madaktari bingwa hapa wa upasuaji, yupo hapa hospitali ya mkoa, anafanya zile operation na bima ya afya inalipa. Lakini gharama za mazoezi ya viungo, nasema umeparalyze, umepata stroke, mwanachama wetu vile vile tunakulipia kila siku. Mfano pale kufanya mazoezi ya viungo ni shilingi 10,000. Kwa hiyo utaangalia kwa mwezi au kwa mwaka, sisi hatuna limitation. According daktari alivyomwandikia tutamlipia na ataendelea kupata huduma. Lakini gharama za mazoezi na amini za vifaa saidizi kama vile kusikia, shingo, collar neck ile inaitwa, vile vile mwanachama wetu anapata. Kwa hiyo utaona kwa msingi kwamba tunasema ule mchango ambaye ameutoa na huduma ambazo anazipata hazina mipaka na hazina mwisho. Na sisi kwa sababu ni taasisi ya serikali, kama nilivyosema awali, lengo letu kubwa ni kumpa huduma. Kwa hiyo faida ni kubwa kuliko kile ambacho wanachangia. Tunao wanachama ambao mfano wanachama binafsi ambapo amelipa hela yake hapa. Mfano kuna kifurushi kinaitwa Timiza au Timiza ambacho vina umri, tegemea na umri wako, lakini kinaanzia 512,000, lakini kuna mwingine analipa 660,000, lakini kwa wale wazee kabisa wanalipa 984,000. Kama unavyojua hizi gharama zinaendana na umri. Kadri ambavyo unavyoenda umri unavyoenda juu, kinga inapungua, magonjwa makubwa yanakuwepo. Kuna wanachama ambaye anatibiwa Bugando analipa 900,000 mfano 84 mzee. Huyu mwanachama alikuwa akienda na cash, ile 900,000 inaisha yote siku moja. Lakini tangu amekata bima anatamani, anakuambia natamani nilipe hata miaka 5 mbele. Kwa hiyo utaona namna gani faida anavyoiona yeye sasa hivi anavyopata matibabu. Kwa kile alichokitoa anakitumia miezi 3 au miezi 2. Hela yake imeisha, lakini anaendelea kupata huduma kwa sababu ni huduma ya serikali.
Okay, sawa. Labda mahusiano yanakuwa vipi Kumekuwa na malalamiko makubwa sana kwa wagonjwa, wengine wanadai kwamba ukienda mahospitalini au kwenye zahanati ukagundulika kama una bima, kuna baadhi ya huduma yani kama vile manesi, madaktari wanakuwa wanakuchukulia tu vile kwamba huyu hapa ana bima nini, unakuwa hani haupewi ile hali ya kama ambavyo wanavyopewa wale wagonjwa wengine ambao wanatoa pesa cash. Labda sasa mimi niongelee kwenye kitu kimoja, niachane na swala zima la madaktari, niongelee kuhusiana na eneo lenu. Mnakuwa na ukaribu gani na wale wagonjwa kuhakikisha kwamba ni kweli huduma wanaoipata ni stahiki kule wala sio ya manyanyaso?
Nashukuru sana. Changamoto hizo zipo, lakini kwa kipindi hiki niseme miaka miwili au mitatu mbele, hizi changamoto zimepungua sana sana, kwa sababu mfano kwenye hospitali zote za mikoa NHIF tupo pale. Kwa hiyo tunasema mwanachama wetu akipata shida tu kwenye hospitali za mkoa, hospitali za kanda za rufaa, basi anatutafuta pale pale. Mfano leo ukienda hospitali ya mkoa utakuta NHIF tuko pembeni, ambao tunahudumia sasa pale. Tunahudumia kwa kucheki vitambulisho vyetu, lakini tunahudumia na huduma kwa mwanachama akipata shida yote anakuja pale tunaitatua. Lakini kwenye sehemu zingine hospitali za wilaya au huko chini zahanati, kituo cha afya, tunasema mwanachama wetu akipata tatizo basi aturipotie akiwa pale kituoni. Tunazo namba za bure kabisa ambapo mwanachama akipiga inapokelewa, lakini kwa mkoa wetu huu namba zetu tumezitoa. Zipo vituoni, lakini zipo kwa wanachama wenyewe mmoja mmoja anapokuja. Lakini mfano tukiwa redioni huwa tunatoa pia namba za simu kwamba ukipata changamoto basi utuambie hapo hapo. Mingine inakuwa sio changamoto, mingine inakuwa tu mfano umeenda zahanati au kituo cha afya unataka upimwe kipimo ambacho hakiruhusiwi kupima pale kwa sababu ya ukubwa wa kituo.
Aha. Hapo hapo kuna kitu nilichokuwa nataka nigusie. Hizi bima zinazotolewa kwa mfano wanafunzi umesema hivyo, zinakuwa na mipaka.
Bima zote hazina mipaka, ila kuna utaratibu wa matibabu ambapo unaenda kutokana na ngazi ya kituo. Kama vile mtu anavyosoma, kuna shule ya msingi, kuna sekondari, kuna chuo. Na huko kwenye matibabu tuna zahanati, sio hospitali hiyo. Kuna kituo cha afya ambapo kutoka zahanati unaenda kituo cha afya. Nikisema hapa zahanati, mfano Monica pale za Monica, kile sio kituo cha afya, au SDA Sabato. Yule ni Hessen, kituo cha afya. Hiki hapa chini Buzogo sijui au kule nani Ilembo. Ilembo watu wakiona majengo wanaona ni hospitali, ni kituo cha afya. Ukija hospitali sasa ndio hapa Mpanda Manispaa, hiyo ndio hospitali kwenda juu sasa huko.
Ndio hospitali.
Kwa hiyo huku chini kuanzia huko zahanati ana mipaka ya kutoa huduma. Yaani zile huduma za kwanza kama vile kupima choo, mkojo, vitu vingine hivi mfano typhoid na nini haruhusiwi yeye kufanya. Kwa wanachama wetu tumeshawaeleza haya na wengi wanaelewa sasa hivi. Wakitaka huduma tu, mfano mtu yuko serious, basi tunamwambia aende hospitali ya wilaya ambayo atapata matibabu yote.
Ana rai yako ni ipi labda kwa wananchi juu ya kila mmoja kuhakikisha anakuwa na bima ya afya?
Mimi kikubwa tu niwaambie tu wananchi kwamba hakuna mtu ambaye anatarajia ataugua nini na gharama zake ni zipi. Kwenye matibabu huku hakuna specification ile ya kusema kwamba mimi na ugonjwa fulani na ujua mimi nikienda hospitali nitaambiwa labda nitoe 300,000 200,000. Lakini ukiwa na bima ya afya hii ya taifa, tunasema kwamba gharama zote karibu zinakuwa zinalipiwa na NHIF. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa ambao bado hawajajiunga na bima ya afya ya taifa kupitia mfano kundi lile la vifurushi, lakini mfano wazazi ambao tunasema tuna wanafunzi kwenye hizo shule ambazo tuna mikataba nayo, basi wawalipie kule. Na wa vifurushi kikubwa sisi tunachotaka ni NIDA na picha tu. Akija na NIDA na picha najaza hapa, tunampa control number analipa, na sisi tunampa bima yake na anaanza matibabu. Na hiyo bima tunasema inatibu Tanzania nzima, vituo vyote vya serikali, vya watu binafsi na mashirika ya dini ambavyo tumevisajili.
Okay, asante.
Nashukuru sana, nawakaribisha tena.